Yako imenitakasa. Damu yako Yesu inafariji, inatuliza rohoni. Damu yako Yesu.
Karibu mpendwa mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 20, kipindi cha mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekia sura ya 28 aya ya kwanza hadi ya 10, na Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 19 aya ya 23 hadi 30. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu mpendwa msikilizaji, tuweze kutafakari pamoja Injili ambayo imesomwa hivi punde. Katika Injili yetu siku ya leo, Yesu Kristo anazungumzia juu ya ufalme wa Mungu na pia anazungumza kuhusu kupoteza na kupata. Tukiangalia habari za Kristo toka pale alipoanza utume wake, habari ya kwanza kuitangaza ilikuwa ni ufalme wa Mungu, akisema ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Na leo katika Injili yetu anazungumzia kuhusu hizo habari za kuurithi ufalme wa mbinguni. Na katika kuurithi ufalme huu wa mbinguni anazungumzia mambo matatu, ambapo jambo la kwanza ni tajiri, jambo la pili kujinyima, na jambo la tatu ni uzima wa milele. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku tunatamani na tunavutwa zaidi kuwa wenye mali au kuwa matajiri. Lakini somo letu la Injili linaonyesha kukatisha tamaa, kutokuvutiwa na wale wanaojikuta ni matajiri au na ule mvuto wetu wa kutaka kufanikiwa kuwa matajiri. Tunavyozungumzia tajiri katika hii Injili, Yesu anazungumzia tajiri kama anguko la kiroho, mtu asiye ukubali uwepo wa Mungu, mtu asiye mwamini Mungu, mtu asiyeweka maisha yake mikononi mwa Mungu, mtu asiyeweza kukiri uweza wa Mungu katika maisha yake. Yesu anamwangalia tajiri kama mtu asiyeweza kumwamini Mungu na ni mtu ambaye ameweka imani yake kwa vile anavyovimiliki, na yeye anamilikiwa na vile alivyo navyo. Ndiyo hali iliyopo katika jamii zetu na katika ulimwengu wetu wa leo. Watu wengi tunapenda kuwa na mali, lakini tukizipata basi tunahamisha imani yetu kutoka kwa Mungu na kuweka katika vitu tulivyo navyo.
Hatumtegemei tena Mungu, tunavitegemea vitu tulivyo navyo. Hili ndilo anguko la kiroho ambalo Kristo leo katika Injili anajaribu kutuonya tusiambatane na mambo ya ulimwengu, tusiambatane wala tusimilikiwe na vile tunavyomilikiwa, bali hata tukimiliki, hata tukifanikiwa, hata tukiwa na mali, tukiwa wenye fedha, tuendelee kumwamini na kumtumainia yeye, ndipo tutakapo upata huu ufalme wa mbinguni. Vinginevyo itakuwa ngumu kwetu kuurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ndugu zangu, somo la Injili tunavyoona Yesu Kristo anasema ni ngumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, hamaanishi ya kwamba haitawezekana kabisa, lakini ni juhudi zetu pale tunavyofanikiwa tusimsahau Mungu, tuendelee kumtanguliza Mungu ili azidi kutusaidia, na vile tulivyo navyo basi vitufae sisi na viwafae wengine, kwa kujitoa kwetu kwao, kuwahudumia, kuwasaidia pale wanapohitaji msaada wetu, ili waweze kuona matendo yetu ya huruma ya akisi upendo wa Kristo kwao. Jambo la pili ambalo Kristo analizungumzia katika Injili ni kujikatalia au kujinyima. Kristo anavyojibu swali aliloulizwa na Petro ya kwamba je, sisi tulioacha vyote tukakufuata tutapata nini basi? Yesu Kristo anataka tujikane, tujikatalie, yani tujinyime. Tuache ndugu zetu, tuache mali, tuache kila kitu tulicho nacho, tufungamane na tuambatane na Kristo mwenyewe, tujifungamanishe na Mungu. Na hapa ndipo ukuaji wa kiroho ulipo. Tunavyojinyima tunajikwamua wenyewe na tunafanya mabadiliko kutoka katika lile anguko la kiroho ambalo tunakuwa tumemilikiwa na mali tulizonazo, ambapo tunakuwa tunavisadiki vile tunavyovimiliki, ambapo tunakuwa tumewekeza matumaini katika mali zetu. Hivyo kujinyima kunatupa sisi nafasi ya kutambua uwezo wa Mungu, wa kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yetu, na kutambua ukuu wake, na kutambua ya kwamba yeye ndiye kiongozi na msingi wa maisha yetu. Hivyo ndugu zangu, tunatambua ya kwamba kweli ni vigumu kujinyima katika ulimwengu wetu, hasa kutokutafuta mali au kutowasaidia ndugu zetu wa karibu, au kutokumiliki mashamba au magari au kitu kingine chochote kile kilichopo ulimwenguni.
Damu yenye kuchipusha mabikira, damu kinga ya walio hatarini. Imarisha imani yetu kwa damu yako Yesu.
Lakini yatupasa tuweke bidii ili katika kujinyima huku tuweze kukua kiroho na kuunganika zaidi na Mungu.
Imarisha imani yetu kwa damu yako Yesu.
Na jambo la tatu, Kristo anazungumzia uzima wa milele. Safari ya Bwana wetu Yesu Kristo anapokuja kutukomboa kutoka katika ulimwengu huu, anatutaka sisi tuwe wana wa Mungu.
Damu yako Yesu, damu yako ya thamani, imarisha imani yetu na sala zetu.
Na kuwa wana wa Mungu, yeye mwenyewe anatawazwa mahali pa kumwandamu yake. Ili basi sisi tuwe wana wa Mungu tupate huu uzima wa milele, uzima ule usiokwisha.
Damu yako Yesu, damu yako ya thamani, imarisha imani yetu na sala zetu.
Na katika Injili hii Yesu Kristo katika mifano yote miwili anapozungumzia tajiri kuwa ni ngumu kuingia katika ufalme wa mbinguni, tunatambua ya kwamba ufalme wa mbinguni ndiko kule uzima wa milele ulipo, ndipo makao ya Mungu mwenyewe, ndipo kiti cha utukufu cha mwana wa Adamu kilipo. Lakini katika sehemu ya pili anavyojibu hili swali la kuhusu wale walioacha vyote na kumfuata yeye, ana idea ya kwamba watapata mara mia zaidi na kuurithi uzima wa milele. Hivyo Kristo anatutaka sisi sote tufanye bidii katika kumfuata, tufanye kweli yale yaliyo ya Kristo mwenyewe na yaliyo ya Mungu. Ndipo na sisi siku moja tutakapostahilishwa na kuketishwa katika vile viti 12 ili kuzihukumu zile kabila 12 za Israeli, tutaketi pamoja naye katika kiti cha utukufu wake. Tutakuwa wana wa uzima wa milele, tutakuwa wateule katika utukufu wa Mungu Baba, na tutakuwa watakatifu. Hivyo ni mwaliko kwetu sisi kuendelea kujibidiisha na kufanya yale yanayotupasa ili kufikia huo uzima wa milele. Lakini wapendwa ndugu zangu, siku ya leo tarehe 20 Agosti tunawekewa kumbukumbu ya Mtakatifu Bernardo, abati na mwalimu wa kanisa. Mwenzetu alifanikiwa katika kumfuata Kristo, alimfuata Kristo kwa ukweli, kwa moyo wake wote na kwa upendo mkuu, hadi kanisa linamtambua kama mtakatifu. Alifanikiwa kuyaacha yote, akaweza kujifungamanisha na Mungu, akautangaza ukweli wa Kristo bila kusita, hakuogopa chochote.
Kisha Mwenyezi Mungu anamtunukia zawadi ya utakatifu. Katika maisha yake Mtakatifu Bernardo Abati na mwalimu wa kanisa anatuambia ya kwamba unyenyekevu ndiyo ukweli wa maarifa. Katika maisha yetu sisi hatuwezi kutambua nafasi ya Mungu tusipokuwa wanyenyekevu. Hivyo ili kuachana na malimwengu, ili kushikamana na Kristo, yatupasa kwanza tuwe wanyenyekevu, na unyenyekevu huo utatupelekea kutambua nafasi ya Mungu kwetu na katika maisha yetu, na unyenyekevu huo utatusaidia sisi kutafuta uso wa Mungu, na kishapo Mwenyezi Mungu atatukirimia taji ya utakatifu huko mbinguni. Hivyo tuombe sana maombezi ya Mtakatifu Bernardo, atuombee kwa Mwenyezi Mungu ili nasi tuwe wastahimilivu, tuwe thabiti na imara katika kuachana na malimwengu na katika kuishika kweli ya Kristo na kutangaza shuhuda zake, ili mwisho wa siku tuweze kuurithi uzima wa milele. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Odrick Ojino wa shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!